Rastafari amekuwa akikuita kwa sababu maadui wako wamekuzunguka wakiwa wanajaribu kukurarua. Kwa hiyo ni muda mrefu sana Rasta amekuwa akikuita. Sasa nikusikia tu so basi sauti ya Rasta na uweze kuitika na kuweza kwenda pamoja. Na kama sasa basi unavyojua studio, kama umekuwa nasi kuanzia pale awali nilishakutambulisha kwamba niko na mgeni Ras Iyatu, lakini vile vile ninaye Ras Omejah, Ras Omi Ja, lakini vile vile ninaye Ras Bumija.
Yes.
Utaweza kumsikia na yeye muda si mrefu kwa sababu mgeni ambaye tunaye yeye ni Rasta kutoka visiwa vile vya Mtakatifu Vincent pamoja na Grenadines, lakini anaishi pale New York nchini Marekani. Na tukizungumzia Rasta, nafahamu kwamba kwa kule ugaibuni kuna Nyahbinghi, lakini vile vile kuna 12 Tribe na wengine, Rasta wengine, lakini hasa msingi bila shaka ni Nyahbinghi, the foundation of Rasta, because there's 12 tribes and Nyahbinghi is like the foundation. How can you talk about Nyahbinghi? Unaweza kaelezaje Nyahbinghi kwa ujumla?
Okay. Nyahbinghi is the Nyahbinghi order, known as otherwise known as the Melchizedek order, is known as the foundation of the Rastafari movement from the inception in the 30s in Jamaica up until now. The Nyahbinghi house has always been the foundation of the movement.
Ya Nyahbinghi ndio msingi wa Rastafari. Nyahbinghi ndio waasisi wa Rasta ambao wao ndo msingi mkuu wa Rasta ni Nyahbinghi.
It is the churchical order of the movement where the brothers and sisters and the youths gather in our tabernacles or wherever we are gathered in two and three.
Yeah. Ni mkusanyiko, yani ni oda ya mkusanyiko wa Nyahbinghi katika sehemu zote ambazo Rasta tuna praise, sehemu zote ambazo Rasta tunasali, ambayo tunavaita ni Nyahbinghi place, ambayo yani ni sehemu ya Nyahbinghi ya kusalia, yani kama mkusanyiko kama vile unavyoona sehemu watu wanaenda ku praise. Ndio maana tunasema Nyahbinghi ni msingi wa Rastafari kwa sababu ndio msingi.
Yeah, we in doing that, we play our drums. There are three basic drums.
Na kufanya hivyo tunapigaga ngoma pia ambazo tunapo praise tunapiga ngoma tunaposali, yeah.
You have the thunder bass, the fundi.
Tuna thunder bass. Fundi ni designer za ngoma ambazo tunazitumia Rasta wakati tuna praise. Thunder bass ni
Funda huku tunasema tunaita funda.
huko tunaita funda.
Yeah, okay.
Sawa. Yeah.
And
Ambayo yenyewe ni ngoma ile ya kati. Maana ile bass ni ngoma kubwa, alafu funda ni ile ngoma ya kati.
Ndio. Kubwa ya kati ya.
right. And then you have the what you call the repeater.
Repeater, ile ngoma ndogo sasa.
Ya. Ya.
Yeah.
Ya.
Three main, you can have many of them playing, but those are the three main set.
Yeah. Sets of the bingi. It's the big one, the middle one and the little one.
Yes.
Ya.
Right.
Sasa.
And we call we the foundation of the rhythm is what they call the heartbeat. And heartbeat interpreted mean do good and live.
Ya, ya. Na nasema msingi wa kupraise hiyo Nyahbinghi kwamba ni heartbeat ambayo ni beat inayotoka kutoka kwenye moyo ambayo inasema fanya vyema, fanya vizuri. Ya, unapopiga ile inamaanisha tenda mazuri. Ndio.
This Nyahbinghi order is the most ancient order on creation that was handed down from the Creator through Abraham, when he met Abraham returning from the slaughter of kings and give him this order that we must live by.
Okay, na huu msingi ni msingi ambao umeanzia siku nyingi, kama unaweza ukafuatilia toka awali huko ambao walikuwepo wazee wetu wakina Abraham na nani, walipewa Walipewa misingi kama hii na nguzo kama hizi kwamba tuishi katika kutenda mazuri na tuishi katika kupendana na tufanye mazuri katika dunia hii.
Yeah, and within the order, it is also known as the Preceptical Order of the Most High. It's an order of anciency where we praise the Almighty with one perfect love, one heartbeat, one foundation, one creator.
Ndio, ni msingi ambao unatufanya sisi tuweze kutambua na kujua ni nani ambaye tutamwabudu, muumbaji wa vyote ambaye ndio tutakuwa tumfuate na ni msingi wake ambao tuushike, ambaye ni Haile Selassie, ambaye ndio ambaye muumbaji wa vyote, ambaye ni roots kutoka kwenye uzao wa Suleiman. Kwa hiyo inabidi sisi tuweze kuelewa vitu kama hivyo.
Sometimes you will even hear people mention that in the time of Queen Nzinga from Nigeria, during her fight with the colonial masters, she summoned the elders and the priests to use the spiritual warfare to defeat the enemies of Africa.
Ni anazungumzia kuhusiana na nyakati kama historia inavyosema kuhusiana na Queen Nzinga, ambaye Malkia Nzinga yeye alikuwa akitokea kusini magharibi mwa Africa, hususan Angola, kule ndipo ambapo makazi yake yalikuwa, ambapo alikuwa akisisitiza vile vile wale wapiganaji wake. Maana yeye mwenyewe pia alikuwa ni malkia, lakini alikuwa ni mpiganaji, alikuwa ni yuko mstari wa mbele katika mapigano. Watu watumie silaha zao zile za kiroho zaidi katika kupambana na wakoloni.
Rastafari. Rastafari.
Yes. So those are the basic tenets of the Nyahbinghi order. And we have a particular way it's been administrated by brothers.
Ya, na hiyo ndio ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni pia ni sehemu ambayo ya Nyahbinghi, yani ilikuwa ni msingi ambao ya Nyahbinghi ambayo itakuwa tusimamie na kuweza kutumia silaha zetu za kiroho zaidi tuweze kumove mbele.
Sawa. Na msikilizaji, bila shaka umeweza kusikia kuhusiana na Nyahbinghi kutoka kwa Ras Iyatu ambaye ni mgeni wetu tunaye leo kutoka visiwa vya Vincent na Grenadines kule West Indies, ambaye anaishi pale New York, Marekani.
Yeah.
Na twende tena tupate tena burudani ya muziki, tukisharudi bila shaka sasa tutakuja kuangalia kuhusiana na movement na maendeleo ya Rasta kwa ujumla, jinsi ambavyo Rasta anaendelea kuhusiana na swala zima la repatriation, yani swala la Waafrika kuweza kurudi nyumbani na ule umoja wa Africa, ile tunaweza kusema mtandao, website, jinsi tunavyotengeneza ya Rasta kutoka kule ambao sasa hivi wako nje ya Africa na Rasta wa Africa na mipango ya maendeleo zaidi.
Yeah.
When we come back, we'll come and look upon the development of Rasta right now at this moment, how Rasta is developing the network between Rasta and Rasta, Rastas in Africa, Rasta outside of Africa, and about the repatriation in general. So right now, ama kwa sasa, upande wa burudani ya reggae, twende tumsikilize Robert Nesta Marley, yake anasema Positive Vibration.
Sasa muda mwingine unanisaidia kidogo.